Hi sasa, uko fiti?
Poa sana. Yeah, niko fine.
Yeah. So, meet me, naitwa Emmanuel.
Okay, I'm Billy.
Billy.
Yeah.
Yeah, unatoka mtaa gani?
Natoka Kopa Uthiru. Na wewe?
Ah, mimi natoka Utawala, kwa Embakasi.
Oh, okay.
Hujaisikia hiyo mtaa?
Nimesikia basi sijafika huko.
Oh, yeah.
Mhm.
So, iko Embakasi East, if I'm not wrong. Yeah.
Okay.
Nakaa unaogopa ogopa. Ni
No, I'm fine, I'm fine. Niko poa kabisa, niko poa.
uko fiti?
Yeah, ni baridi tu.
Okay.
Mhm.
Yeah. Mwanaume umedungia kiharusi style. Uko ready mbaya.
So pia wewe si pia umedungia kiharusi?
Yeah, si mimi nimekuja kupita na mtu tu. So I had to be ready.
Oh, so me too.
Yeah.
So be it.
Okay. So, no, like, umekaa kutafuta mtu sahi kaa perfect match, si ndio?
Actually, hiyo ndio imenileta. Mhm.
So what are your nini una expect kwa your perfect match?
My perfect match, I just need a humble guy, capable, akuwe smart, unaona? Smart kiakili, smart physically, kila kitu ikuwe smart, go to perfect.
Yeah.
Na si unajua in relationship hakukosangi vitu na financial, so lazima ni bring in, u bring in.
Yeah. So lazima ni bring in, alafu bring in.
Mhm, si ni hivyo, 70-30 ama?
70-30.
Mhm.
Hutaki kuchukua chwani chwani.
Mbona?
Mbona umekimbilia 70-30?
Mi naona 70-30. Yeah, that's my rule.
Na maybe mimi stake yangu ingekuwa kubwa.
Nini yako ingekuwa kubwa?
So maybe mi ningechukua na stake kubwa niseme mi nitatoa 80.
Oh, that's nice. Siwezi kataa. Hata ukitaka kutoa 90, siwezi kataa.
Ama niseme nataka kutoa 60 basi.
Ukitaka kutoa 60, nitoe 40. Tutajua ikifika.
So, pia mi nimekuja kutafuta perfect match.
Mhm. Okay.
Yeah.
So, unatafuta nini kwa dem?
Me like what I consider most
Mhm.
ni dem mwenye ni understanding kitu ya kwanza. 'Cause according to how I work, kukuwa misunderstood ni rahisi sana.
Okay.
'Cause I work as a freelancer. Of which, being a freelancer, you have to work overnight.
Mhm.
Then, sasa, you know if I work overnight, obvious, kesho yake nitaamka kaa nimelala. Unaona? Like sitaamka kaa nimelala.
So, hauna time.
Yeah, most of the time, unaweza pata like time, unaweza chukulia ni kama ati ni wewe ndio sina time yako. But most of the time ni time karibu ya kila msee.
Sasa si hivyo ndo una mean? Juu ukisema usiku you work overnight, right?
Yeah.
Then in the morning ukirudi home, we ni kudoze. So you don't have.
Like hata sirudingi home, like I work from the house.
Okay.
So ndio nakwambia like ikifika like when I'm done with everything, I just go straight to sleep.
Mhm. That's nice. Si mbaya.
Yeah, it's nice, but understanding the fact that most of the time utapata siko available ndo ngumu. Ndo maana nikakwambia that like I consider that most like understanding.
But mi sioni shida for in case bora umecreate time to your family, no problem with that.
Okay.
Mhm.
Then the second thing, faithful. Tuende kwa tena kuwa honest kitu ya kwanza.
Mhm.
Si kitu ya kwanza like the other like ikuwe like juu kitu ya kwanza nishasema ni akuwe understanding. So bado ukuwe tu honest na mimi. Then dem pia ni msafi mwenye anaweza make everything kejani ikae tu fiti. Unajua kuna wenye like wao like kuna wenye wamelelewa environment ingine like tunaweza sema ni environment yenye si ya, lakini si kuwatoanisha.
Mm.
As in ni mtu lazima afanyiwe kitu like maybe unaweza leta mtu aoshe ka vyombo like yeye haezi shika anything. Like haezi piga usafi yoyote kwa nyumba. 'Cause yeye tuseme
Kupiga usafi meaning what?
some point unaweza sema ni mlazy fulani. But ni mtu hajazoea hiyo, unaona?
Okay. Like mimi sijazoea kufua, I don't fua, sifui.
So huwezi fua.
Siwezi fua, juu sifuangi, sa inabidi tu umeleta mtu afue.
Sasa unaona sasa. Sasa hapo ndo sasa kunakuwa na issue mingi sana. Sasa pata sasa. Kuita mtu unajua bado hiyo ni budget ingine.
Yeah, ni budget ingine kama you'll not pay, I'll pay for it.
Oh, that unaweza lipia pia.
Yeah, nalipia juu siwezi fua. Mi pia niko na issues zangu nafaa nikuwe naangalia. Sitakuwa pale ati nafua nafanya nini juu. Unapata most cases na workingi sana weekends, unaona?
Yeah.
Na hiyo weekends ndio nataka thorough cleaning, unaona vitu kaa hizo.
Yeah.
So sitakaa pale nianze thorough cleaning, yet nafaa nikuwe naenda kuingiza do. Inabidi tu nimeachia mtu afue, kama ni kuangalia kids, maybe.
If I may ask, umesema mostly ni weekends ndo unawork?
Yeah, mostly hiyo ndo inakuanga kazi mingi weekends.
Or like pia weekdays unafanya kazi bado?
Yeah, weekdays nafanya job.
Oh, basi hiyo ni understandable.
Mm-hmm.
Yeah, unajua ilikuwa inakaa ni kama maybe umerelax. Sasa hukuelewa meaning yangu. Unaweza kuwa umelala tu pale kejani na vitu bado haziko fiti.
Oh, no, no, no.
Ah.
Mm-hmm.
Yeah. Kama ni hivyo then si mbaya vile.
Okay.
Yeah.
Hata mi sioni shida yoyote.
Then uko how old?
Oh, for me I'm 22.
22.
Mm-hmm, you?
I'm 24.
Difference of two.
Yeah.
Okay.
Huoni ka uko young sana?
Young? Yeah, I'm young.
Yeah.
Kwa some circumstances yenye utapata maybe young for marriage, but for courtship I'm just okay.
Okay.
Mm-hmm. Ama wewe unaona you are young, you are somehow.
Sijasema uko young, like vile wewe ungechukulia in your own opinion, like you look older than me ama I look younger than you.
Like wewe.
Hivyo sasa ndio like ingekuwa opinion yako.
Oh, no. We are just fine.
Ah.
Mm-hmm.
Na si unaona hukuli, si uchangamke.
Yeah, haina shida. Kukula nitakula, siwezi kosa kukula.
So unafanya kazi gani?
Fashion and designer.
Hiyo around Uthiru ama?
Hmm?
Around your place ama?
No, in town.
Or town?
Mm-hmm.
Oh. Okay.
Mm.
Like umeingililia after play ama ulikuwa umesomea hiyo kazi? Unajua kuna wenye watu walifunzangwa tu juu juu.
No, mimi nimeisomea like part time.
Mm.
So naifanya. I'm still a student but nafanya.
So,
Niko job but I'm still a student.
oh, bado unaisomea tu ukiifanyanga.
Mm.
Oh, ni kama tu like inaitangwa attachment ama kitu kaa hiyo.
Not attachment, siko attachment, sisomei hiyo course, it's not my course.
Oh, like
Hiyo naifanyanga partially. In my part time naifanya, but kama sina kitu ya kufanya, naingia job.
hiyo like na kitu unasomea ni kitu different ama?
So mi natokanga throughout. Yeah, nasomea kitu different na kitu nafanya sahii ni different.
Unasomea?
Nafanya nursing,
Oh.
but ukipata siko class, niko job.
Unaenda tu nini kwa job.
Mm.
Oh, ni like ni part time job.
Ni part-time job, ni part-time lessons nafanyia online.
Oh. Okay, that's not bad.
Yeah, I see.
You see, lakini ukaa mshy sana.
Mm-hmm.
Kama muoga.
No. Nimekuambia ni baridi, place is very cold.
Au baridi.
Mm-hmm.
Hufai kuwa unafeel baridi nikiwa around.
What do you mean?
Si like
Okay. Niko sawa. I'm comfortable, I'm fine.
mm.
Mm-hmm. Thank you for the food, by the way.
Welcome.
Yeah.
Uko fiti?
Yeah, niko fine, ni tamu.
Ni tamu? Okay, welcome. If I may ask, like umekuwa kwa relationship before?
Yeah, actually. Nimekuwa kwa relationship.
Like imekuwa recent ama ni like umekaa sana?
Nimekaa sana kwa relationship ama after breakup?
Yeah, after hiyo breakup.
Yeah, niseme nimekaa like for 7 months now.
Mm.
Yeah.
Hadi ukaheal kabisa.
Yeah, 7 months are enough.
And if I may ask tena, like what was the reason like yenye ilifanya mka break up?
Mm-hmm. Reason why tuka break up ilikuwa tu misunderstanding kati yangu na yeye. But I don't see the reason tunaleta hii hapa. Unaona?
Zii, unajua inakuanga sometimes ina help.
Mm-hmm.
Like saizi ukiniambia kenye iliwa cause pia unaweza kuwa like pia mi naweza understand what yenye ilicause ni nini, I can just control it.
Maybe if things works.
Okay.
So umesema ni misunderstanding. So he was the one who alikuwa anakosa kuunderstand ama ni wewe?
Yeye ndo hakuwa anani understand na mostly ulikuwa unapata mimi na bring sana, naleta pesa mob kwa table than yeye. Like mi ndo na produce mingi. Kuliko yeye. Sa mi nikaona ni kama nimemuweka, nikaona siezani.
So maybe like haukuwa unamuunderstand maybe.
Ah, hapana.
'Cause maybe alikuwa like unaweza pata like alikuwa like job yenye anafanya ilikuwa less, like do yenye analipa ni less kukuliko.
But see, people communicate.
Mm. So like he never told you anything.
Yeah. Yeah, kama hujaniambia this and this is going on, siwezi jua. Mi nitajua like tumepatana hivi, then uniambie I'm doing this kind of job, si ndio? Nijue you are doing this kind of job. Alafu uniambie naeza my salary naeza approximate to this amount. Alafu uku unaleta tu hiyo first time tuseme one week ama one month tuko tu sawa, like life iko tu better. So tukiendelea unakuja tu unapata kila kitu imeanza kuchange. So unaona pia utaanza like, ah, ni nini inaendelea?
Mm.
So mi nikachip in.
Yeah.
Na nafanya tu kitu kama kawaida, ka ni kulipa bills, nalipa. Sitamuuliza.
Yeah.
So mi sikukuja kumuunderstand kabisa ama yeye hakuja kuniunderstand, I don't know. Mi nikamwambia just it's over. I can't do this.
I get your point. But sasa, like inakuanga tu wise. Like tuseme, if nimefanya something yenye iko against what you want, you have to ask me sometimes. Sometimes mimi naweza kuwa like, sina hiyo courage ya kukuambia maybe kuna mahali tu kuna hitilafu. Ile tu pia mi, unajua like men, acha nikwambie hii ndio shida ya men sasa. Yes, I'm a man now. Saizi tuseme job yangu imeanza kuenda vibaya. Nitaogopa kuja kukuambia kuna vile kunaenda vibaya. Juu sijui
But kama unanipenda unafaa uniambie everything. I'll understand you. Si hivyo ndo inakuanga?
but unajua sasa, yeah, hivyo ndo sasa watu husema like you have to be a man, you have to be, like sisi tunachukulia like we have to be men. Like we have to fight. Unaona like nikikuja nikikwambia sometimes napata like kama sasa nimeanza kuenda low. So I have to fight. Like maybe alikuwa na another mission alikuwa anaangalia, so like ana fight. Maybe hiyo mission ingine ikiivana kwa hivyo. Maybe hukumunderstand pia. But ni sawa. So juu umekuja kutafuta perfect match, what's your deal? Like ukipata, tuseme umempata. Unataka like nini happen like kwa hiyo relationship yenu mostly?
Okay, like nimempata.
Yeah.
Sitaki kenye ilikuwa nimepitia nipitie tena. So kama mimi nitaleta, pia unaleta.
Mm.
Una contribute na contribute.
Mm. Yeah.
Then if it's something that is not going the way it was, unafaa ucommunicate. Unaniambia mapema, ndo tuangalie solution. Unaona? Unaniambia, okay, job imeenda hivi na hivi, sioni kama naeza raise kitu fulani. Mi nitakuambia this kama huwezi raise, acha mimi ni chip in kwa hii, wewe uchip in kwa hii yenye ilikuwa less. Unaona?
Yeah.
Hivyo ndo inafaa kukua. So I want just a person who is understanding. Communication, hivyo tu.
Yeah, communication pia hukuwa important sana. But unafaa pia understand some situations pia zina vile zihugonga.
No, kuunderstand sijakataa kuunderstand.
Mm.
Uniget. Kuunderstand sijakataa kuunderstand. The issue is, we mwenyewe unafaa communicate ndo mimi ni understand.
Yeah.
Yeah. So you should make me to understand you.
By communicating, that is. Okay, that's not bad. As for me, mi relationship naweza penda tu ikuwe hivi. Like maybe sasa nikisema nishapata like tuseme tumeenda na wewe. Saizi sasa tuseme tumekuwa wewe ndio umekuwa perfect match. Tunaweza consider sana iko kwa relationship. Kitu ya kwanza tu the best ile tu maybe ile honesty peke yake.
Honesty.
Eh, ukuwe tu honest na kila kitu.
Okay.
Yeah. And maybe a faithful girl. Tunaweza jua tu huyu hata akiwa pale hivyo sina tu stress.
That's not any problem. See any problem with that.
Yeah.
I think that is fine. But yenye mimi naweza emphasize ikuwe tu understanding, Trustworthy. Hiyo peke yake na generous.
Okay. So it was nice having you here. Yeah. Thank you for coming through.
You're welcome.
Yeah, nashukuru. So thank you.
Ni sawa, you're welcome.
Yeah.